Karibu,
Mimi bwana, hapo sukari umetuambia ni ile ya kupanda. Nishasikia kuna ile sukari ya kuwa chini ya kiwango.
twende pamoja. Nitazungumzia sasa tunaposema sukari ya kuwa chini ya kiwango. Kwanza niwaambie kuhusiana na kiwango cha sukari ambacho kinahitajika katika mwili. Kwa mtu ambaye ameshakula chakula akapima sukari, sukari yake inatakiwa iwe chini ya 11.7. Mbona anapitiliza hataki elimu? Kwa hiyo tunazungumzia sukari ya kushuka, si ndio eh? Sukari inaweza kwanza, kiwango cha sukari kwa mtu aliyekwisha kula kinatakiwa kiwe chini ya 11, kiwe chini ya 11. Huyu ambaye amekula chakula akapimwa sukari yake ikiwa chini ya 11, tunasema ni sukari ya kawaida. Ikizidi 11, tayari wewe una tatizo la sukari, wewe ni mgonjwa wa sukari. Tuko pamoja? Kwa hiyo kama kuna mtu amepima hapa leo akaambiwa sukari yake ni zaidi ya 11, huyo ajitambue kwamba ana tatizo la sukari. Kwa yule ambaye akapimwa kabla hajala chakula, tunaita fasting blood glucose. Tuko pamoja? Umeambiwa njoo upime asubuhi, ukapimwa sukari ikazidi 7, ikasoma 8, 9, 10, wewe una tatizo la sukari na unahitaji kupata elimu kuhusiana na kisukari na tiba ya sukari. Sasa turudi kwenye swali la mwenzetu pale aliyetuambia sukari ya kushuka. Sukari ya kushuka inaweza ikamtokea mtu yeyote yule ambaye aidha ana ugonjwa wa kisukari au hana ugonjwa wa kisukari. Sababu za kushuka kwa sukari. Sababu ya kwanza, mtu anaweza akawa ni mgonjwa, anaumwa ugonjwa labda wa malaria. Tuko pamoja eh? Sukari inaweza ikashuka ikiwa chini ya 3, tunasema huyu mtu sukari yake imeshuka kuliko kawaida. Na sukari ya kushuka inaua haraka zaidi kuliko sukari ya kupanda. Na mtu ambaye sukari yake imeshuka akipoteza, hata mgonjwa wa sukari akija hospitali akiwa amepoteza fahamu, tiba ya kwanza tutakayompa tutapandisha sukari yake, kwa sababu inawezekana sukari kumbe imeshuka zaidi kuliko kawaida. Mkichelewa tu kumpa kupandisha hiyo sukari, anaweza akapoteza maisha, kwa sababu ubongo unafanya kazi kwa kutumia nini? Kwa kutumia sukari. Wa alaikum salam. Ubongo unafanya kazi kwa kutumia sukari. Kwa hiyo sukari inaposhuka, chembechembe za ubongo zinakufa. Kwa hiyo malaria, ugonjwa wa malaria unaweza ukasababisha sukari kuwa chini na kushuka kabisa, na hili inawaathiri sana watoto wadogo kuliko watu wazima. Sukari ya kushuka pia inaweza ikasababishwa na kutumia sindano za insulin. Mtoto au mgonjwa ambaye anatumia sindano za insulin, akichoma sindano ya insulin bila kula, sukari itashuka na anaweza kupoteza maisha yake. Wanatumia vidonge vya kuwezesha sukari kuwa katika usawa wake. Akitumia vidonge vya sukari alafu akawa hai, akaamua kushinda na njaa, sukari itashuka na anaweza kupoteza maisha. Kwa pamoja eh? Lakini wengine ni wale watu ambao mwingine anaweza akawa amefunga, sawa, huku ana ugonjwa wa kisukari. Amefunga huku ana ugonjwa wa kisukari, kuna uwezekano mkubwa wa sukari yake kushuka kuliko kawaida na inaweza kaleta kusababisha kifo. Lakini pia katika maeneo ambayo watu kuna uhaba wa vyakula, kuna njaa, maeneo yenye njaa, sukari inaweza ikashuka ikawa chini zaidi, na tiba yake ni kuwapa maji ambayo yana sukari. Lakini wagonjwa wa sukari ambao wanatumia vidonge pia sukari yao inaweza ikashuka kama atatumia na aina fulani za dawa za matibabu kwa magonjwa mengine. Kwa mfano, mtu anayetumia dawa aina ya Diabetes. Diabetes ni aina ya dawa ya sukari ya vidonge mtu anakunywa. Akinywa dawa hii ya Diabetes akawa anatumia na vidonge aina ya Septrin, inaweza kusababisha sukari kushuka zaidi, na unaweza ukashangaa anakuwa anapoteza fahamu mara kwa mara, kumbe ameandikiwa na dawa nyingine ambayo pia inaweza kusababisha sukari kushuka, kwa sababu dawa hii kidonge cha Septrin kinaweza kusababisha msuguano kati ya dawa hii ya Diabetes pamoja na Septrin, hii Diabetes isitumike vizuri katika kuishusha sukari. Kwa hiyo sukari ukajikuta inashuka zaidi. Wataalamu wanasema zina antagonist reaction. Kuna mtu ana swali mpaka hapo kuhusiana na swala la kisukari? Kama hamna swali, naomba nimalizie kwa kuzungumzia ugonjwa mwingine ambao ni shinikizo kubwa la damu. Kwanza tutambue moyo unapopiga kusukuma damu kwenye mishipa ya damu ili isambae mwilini kote. Tunaposema shinikizo la damu ni yale ambapo msukumo huu wa damu unazidi kiwango cha kawaida na unaweza kusababisha madhara mwilini. Tunazifahamu mashine za maji, si ndio eh? Mashine ya maji inafanya kazi kama moyo, inasukuma maji kuyasambaza maeneo mbalimbali, si ndio? Lakini mashine ile ikisukuma maji kwa kiwango kikubwa kuliko kawaida, ni nini kinatokea?
Bomba zinapasuka.
Mabomba yanapasuka, si ndio eh? Sasa na shinikizo la damu linapokuwa kubwa, basi mishipa ya damu hupasuka mwilini na kuleta madhara makubwa kama kiharusi. Madhara ya shinikizo kubwa la damu. Shinikizo kubwa la damu linaweza kuleta madhara mbalimbali ikiwemo kupasuka kwa mishipa ya damu kichwani na kusababisha kiharusi. Kiharusi ni moja ya sababu kubwa za vifo vya watu wazima. Unaweza ukakuta mtu anatembea barabarani akaanguka ghafla, yuko peke yake. Kitu cha kwanza tutakachofikiria ni shinikizo la damu. Lakini pia shinikizo la damu husababisha moyo kupanuka. Moyo tumesema ni kama mashine, si ndio eh? Tuseme moyo ni mashine inayosambaza damu mwilini. Sasa mashine hii inapofanya kazi kwa kasi kutokana na shinikizo la damu, misuli yake hupanuka na hivyo kusababisha ugonjwa wa moyo. Lakini hatimaye mashine hii ambayo ni moyo inapokuwa inafanya kazi hiyo kwa muda mrefu inachoka. Ikishachoka inashindwa kusukuma damu vile ipasavyo na mtu kupata tatizo la msukumo dhaifu wa damu katika mwili. Ndipo ambapo unaweza kuona mtu amevimba miguu. Tuko pamoja eh? Anavimba miguu kwa sababu moyo hauwezi kuisukuma ile damu inavyopaswa. Lakini kuvimba miguu ni dalili ya magonjwa mengine pia. Kwa hiyo sio lazima iwe dalili ya shinikizo la damu, lakini kwa asilimia kubwa kuvimba miguu ni tatizo la moyo ambalo linaweza likawa limetokana na shinikizo la damu. Lakini pia inasababisha mishipa ya damu kwenye figo kushindwa kufanya kazi na hivyo kuharibika, na damu inashindwa kusafishwa sawasawa katika mwili. Matokeo yake ndio unasikia watu figo zimeshindwa kufanya kazi, anahitajika kupandikizwa figo nyingine au kuwekewa mashine ya kusafisha figo wakati wote. Tuko pamoja eh? Lakini pia tunaambiwa mishipa mikubwa ya damu kuharibika kwa sababu ya kuvuja kwa virutubishi vilivyo kwenye damu na kusababisha kiharusi, ugonjwa wa moyo au miguu kutokupata damu ya kutosha. Hebu tuone dalili za shinikizo la damu. Watu wengi wenye shinikizo kubwa la damu hawana dalili zozote, hawajui, hajui kabisa kama ana shinikizo la damu mpaka pale inapotokea tatizo. Kwa hiyo hii ni shida kubwa. Ndio sababu zahanati yenu ya BAKWATA imeona kwamba Ni vizuri basi watu wapimwe sukari, wapimwe na shinikizo la damu ili waweze kutambua hali zao. Lakini kuna dalili nyingine ambazo zinatokea mara kwa mara: kuumwa kichwa mara kwa mara, kutokuona vizuri. Shinikizo la damu jamani, linasababisha upofu. Kwa hiyo moja ya dalili za shinikizo la damu ni kutokuona vizuri, kuona kizunguzungu mara kwa mara, kusikia moyo kupiga kwa nguvu au haraka haraka, kutokwa na damu puani, maumivu ya kifua au kupumua kwa shida, lakini pia uchovu wa mara kwa mara. Ili kugundua kama una shinikizo la damu, ni vyema kupima msukumo wa damu kila unapoenda kwenye kituo cha tiba au kupima angalau mara moja kwa mwaka. Hebu tuone shinikizo la damu husababishwa na nini. Kwanza, matumizi ya chumvi kupita kiasi, hasa ya kuongeza mezani. Hii nilishaliongelea hata wakati wa kuzungumzia ugonjwa wa kisukari. Utumiaji wa pombe kupita kiasi, utumiaji wa tumbaku na bidhaa zake. Tunaposema utumiaji wa tumbaku,